Arobaini imetimia, atumia fursa ya ajali akiona cha moto. Jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Chande amekamatwa na polisi akidaiwa kutumia fursa kwakuiba vifaa vya gari baada ya kutokea kwa ajali ya gari kuligonga gari moshi la mizigo mtaa wa Kilimahewa mkoani Morogoro. Akizungumza mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo aliyejitambulisha kwa majina ya Shabaan Ali alikuwa na haya ya kusema.
Halo bwana, kusema ukweli bwana, sio vizuri bwana, kwa sababu hizi siku zote vitu kama hivyo vya kusaidiana nini, kitokea kitu kama hicho watu mnasaidiana, lakini kufanya kitu kama hicho kusema ukweli sio vizuri.
Ne. Eh.
Gari hii imechelewa kwenye kuvuka kwenye barabara ya treni, kwenye reli hapa.
Kuvuka. Eh.
Sasa treni nalo limekaribia, basi ndio kama hivyo vimetokea.
Eh.
Hii ni mara ya pili gari kugongana na treni mtaa huu. Miezi miwili iliyopita nyumbani kwa bondia Francis Cheka, teksi iligongana na treni. Baada ya ajali ile, wafanyakazi wa reli waliweka vizuizi kwa maana ya kuchimba mitaro, njia zisizo rasmi zinazokatiza kwenye reli. Leo tena mtaa huu Toyota Canter nayo imeligonga treni, alisema shuhuda huyo. Alisema kimsingi hiyo siyo njia sahihi ya gari kupita. Dereva wa gari lililopata ajali alilazimisha kupita njia ya panya ambapo tairi za mbele zilifanikiwa kuvuka mtaro na kutua katikati ya reli huku tairi za nyuma zikikwama kwenye mtaro. Baadaye dereva aliyekuwa na mtu mmoja kwenye gari walishuka na kuanza kulisukuma gari hilo bila mafanikio, na wakati wakiendelea na zoezi hilo, treni ya mizigo ilifika na kuligonga gari ambapo dereva na abiria wake walikimbia. Akatokea jamaa aliyedaiwa mwizi aitwaye Chande anayeuza mchele karibu na Sido. Alikatiza hapa kwenye ajali na alipoona wenye gari wamekimbia, aliingia ndani ya gari na kuiba vitu mbalimbali ikiwemo fire extinguisher, yani kifaa cha kuzimia moto. Askari wawili wa reli waliokuwa wakisindikiza treni hii ya mizigo walifika na kumkamata jamaa huyu. Huenda amekuwa akifanya vitendo hivyo vya kudokoa kwa muda mrefu, lakini leo 40 yake imetimia, alidai shuhuda huyo. Mwandishi wetu ambaye pia anamfahamu jamaa huyo alipomuuliza kwa nini ameiba vifaa kwenye gari alijibu, Shekidele, unanifahamu vizuri, sina tabia ya wizi. Nimetoka msikitini naelekea ofisini kwangu, nikakuta ajali hii. Hii fire extinguisher imeanguka nikaiokota, afande akadai nimeiba, alisema Chande. Alipoulizwa ajali imetokea na vitu kusambaa, ataokotaje kifaa eneo la ajali? Chande alishindwa kujibu, ambapo askari polisi aliyemkamata alimkwida kibindo na kuondoka naye. Mkuu wa stesheni ya gari moshi Morogoro, Salvatore Kimaro, alipozungumza na mwandishi wetu alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
9002.
Ndio.
Iliondoka hapa Morogoro saa 11 jioni kuelekea Dodoma ikiwa na mabehewa mchanganyiko ya mizigo tofauti tofauti kwenda Tabora, Mwanza na Kigoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilipokuwa inapita kilomita 203 kwa 2 ni eneo la hapa hapa mjini.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupita kivuko cha reli na barabara eneo la TANESCO mbele kidogo,
Ndio.
dereva aligundua kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imesimama katikati ya reli ambapo sio eneo rasmi la kivuko.
Ndio, ndio.
Na kutokana na ile hali kwamba dereva ile sehemu imeinuka, kwa hiyo dereva katika ule mwendo alikuwa anaenda nao mwendo ambao anajua kiweleji kwamba lazima aweze.
Ndio.
Ile bodi ilikuwa imeegemea sehemu behewa moja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulipofika pale tukawaomba wananchi, baada ya kusubiri gari ambayo tuna behewa letu, gari letu la barabara ambalo lina crane, lakini ikawa naye ina hitilafu kidogo, basi tukaona ili ile gari yetu isiendelee kuchelewa, tukaomba wananchi waliokuwa wamefika eneo la tukio wakasaidia, basi tukasukuma ile gari ikaacha ile behewa na ile treni yetu ikarudi hapo kituo cha Morogoro kwa ajili ya kukaguliwa upya na mafundi wetu, na ile injini ikaguliwa, maana ilikuwa ruzwa kidogo kwa mbele pale.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ilirudi hapa na baadaye ikaendelea na safari,
Mm.
na baada ya muda tukafanya taratibu za kubeba ile gari ambayo imegonga treni.
Dereva wa ile gari baada ya kuona gari lake ni bovu, aliamua Kuwakwepa trafiki kwa kupita njia za panya, na matokeo yake ameigonga treni yetu ya mizigo iliyokuwa ikielekea mikoa ya bara, kisha yeye kukimbia. Tunaendelea kumtafuta. Treni imekaguliwa na imeendelea na safari, alisema mkuu huyo wa stesheni ya treni. Makala hii imeandikwa na Danstas Shekidele kupitia gazeti la Ijumaa Wikienda siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa Januari 2019.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.